Naomba niwasilishe kwenu taarifa ya utendaji, na kwanza na kinamna pekee sana tuwashukuru sana wanachama wetu, lakini la pili ambalo kimsingi ni tukio la kwanza ni kumshukuru sana muumba wetu kwa kutupa fursa hii, na kinamna pekee tutoe pole kwenu wale ambao mafuriko na mvua hizi zimewaathiri. Tunajua kuna wanachama wetu, wapenzi wetu ambao nao mafuriko haya yamewaathiri. Kwa kweli tunaombea kila laheri ili Mungu aweze kuwapa nguvu ya kuweza kwenda mbele. La pili, tunawashukuru sana kwa wanachama ambao leo hii pamoja na mvua hizi mmekuja hapa kusikiliza klabu yenu iko wapi na inaelekea wapi. Taarifa yangu itakuwa na mwelekeo mfupi, lakini itakaowapa picha kamili kwa yale tuliyofanya na yale tunayolenga kwenda mbele. Kinamna kipekee nishukuru sana bodi kwa sababu bila bodi utendaji hauwezekani, lakini pia mwekezaji ambaye yeye amekuwa akisaidia klabu hii kwa ukaribu sana. Nyinyi wanachama ni nguzo muhimu sana. Nimekuwa nikipata message nyingi sana toka kwenu ambazo zimekuwa pia ni tija kwenye kuelekea kutekeleza majukumu mengi. Na niseme wazi, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kadiri tunavyoweza. Lakini malengo yetu ya kimsingi yalikuwa ni kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda makombe, ila kwanza kujenga taasisi imara na endelevu, kwa sababu lengo hatuwezi kuwa tu ni taasisi ambayo sio endelevu, ni lazima iwe ni klabu inayoishi miaka mingi mbele. Tumerithishwa na sisi tuna kazi ya kurithisha wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Kujenga chapa imara, au Waswahili siku hizi neno tunatohoa la Kiingereza tunaita brand imara ya Simba. Bila kuwa na brand imara ya Simba hatuwezi tukafanikiwa. Kujenga msingi imara yenye tija ya wanachama na wapenzi wa Simba. Nyinyi ni roho ya klabu hii, kwa hiyo lazima tuwajengee misingi imara. Na ndio maana hata katiba hii imejikita huko kuweka misingi imara kwa ajili ya kwenu nyinyi. Jingine ni kujenga uwezo wa kifedha. Tumezungumza mara nyingi sana jinsi klabu yetu inavyozidi kukua ndivyo mahitaji ya kifedha yanavyokuwa makubwa zaidi. Ukubwa unakuja na changamoto ya mahitaji ya kuendesha klabu. Hili ni jambo la msingi. Kujenga misingi imara ya mawasiliano na matawi na wanachama, hili ni jambo la muhimu sana ambalo tumelitilia maanani. Kuwa timu ya kupigiwa mfano Afrika, kwa kuwa dira yetu ambayo kila mwanachama anatakiwa kuijua ni kwamba tunalenga kuwa klabu inayoongoza Afrika. Tuko namba 7, lakini bado tunaamini tunaweza kuendelea kupanda zaidi na zaidi, na hilo ndio lengo letu kubwa. Lakini kujenga mifumo imara na yenye tija. Haya ndio malengo mahususi ya Simba. Tuende kwenye mafanikio kuelekea yale malengo ambayo nilikuwa nimeyataja hapo. La kwanza, bado tunaamini kabisa kwamba tutavuka makundi, tutaenda robo finali na tunaamini hata nusu finali tutacheza. Turudi nyuma. Alieleza mwenyekiti wa klabu, Mwenyekiti Mangungu, akasema fedha zenu mlizochanga zimejenga ukuta. Uzuri wa teknolojia hiyo hapo naonyesha. Nyinyi wanachama na wapenzi wa Simba mmejenga ukuta wa hekari 24. Jipigieni makofi mengi sana. Uwanja wetu wa Bunju ni hekari 24. Ukuta ule pale mnauona ni nyinyi mmefanikisha. Na hii ndio dhima halisi ya nguvu moja. Maana yake ni nini? Tofauti na wale hatuwataji kwa nguvu, si ndio jamani? Eka 24 zina uzio. Uzio umejengwa na nyinyi. Hii ni hatua kubwa sana. Tumefanya maboresho pale, kwa mliomeenda mmeona vile vyoo tumevikarabati, mabafu tumekarabati, uwanja tunaendelea kumaintain. Huyu baba mchungaji wetu Albino ndio yuko kule. Na tunaendelea wala hatuchoki. Najua mwenyekiti hakusema, lakini tuliona Zanzibar tumeyatamani Na tunataka wale watu waliofanya vile kule waje waangalie kuja kurepea uwanja wetu wa artificial turf, sio siku nyingi, wiki ijayo. Eneo jingine ni kwenye usajili. Nyinyi mna macho, mmeona, na hata dirisha hili dogo mmeona tulichokifanya. Yale yote hatufanyi sisi, yanaendana na matakwa ya mwalimu wetu mkuu. Na nadhani mmeona alitaka washambuliaji wawili, tumemletea washambuliaji wawili. Tumeongeza vijana wenye ari. Tunaamini kabisa atakaporudi dozi yake wote tunaijua. Zanzibar timu ilikuwa inacheza mechi, ikimaliza mechi wanafanya nini wachezaji jamani? Wanafanya mazoezi kwa dakika 46. Nadhani mmeona jinsi mwalimu alivyokuwa serious. Ndio maana tuko na swala la usajili ni swala la msingi sana kuboresha kikosi chetu. Na niseme wazi, kwa wachezaji wale wa nje, mwekezaji wetu ndio aliyetoa fedha za kuwasajili. Naomba tumpige makofi mengi sana. Na kama tunalenga kuwa klabu bora na ubingwa wa Afrika, hatuwezi kukwepa kusajili wachezaji walio bora. Lakini haya yote tunayatenda kwa kuzingatia maoni yenu mara zote kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya klabu ya Simba. Na hili mwalimu amelitilia mistari mingi sana, na nadhani mmeona jinsi nidhamu ilivyo sasa ya klabu yetu. Tutaendelea kuwathamini wachezaji wanaojituma, tutaendelea kuthamini wachezaji walio na nidhamu. Na hapa ndio tutajenga klabu yenye ubora mkubwa Afrika. Mpira ni discipline. Huna discipline hailinganishi una talent kubwa kiasi gani. Nidhamu ni jambo la msingi sana. Lakini jingine, tumeboresha benchi la ufundi. Hamjalifurahia jamani? Hii ni kazi yenu nyinyi mliotutuma tuifanye, tumeifanya. Lakini tumeboresha vifaa vya gym. Eneo mojawapo ambalo wengi mlikuwa mnaliona hapo nyuma lilikuwa ni stamina na uwezo wa wachezaji wetu kuweza kusustain dakika 90 na nje. Tumenunua vifaa na tumeongezea uwezo gym yetu ambao wachezaji wanaitumia. Na hii imesaidia sana kuboresha uwezo wa wachezaji wetu. Lakini eneo jingine ambalo kwa kweli inabidi mjisifu sana wanachama ni maboresho makubwa kwenye eneo la tiba za wachezaji. Simba ikisafiri, jueni kwamba kwenye hoteli tunayofikia kuna chumba cha hospitali kinageuzwa kuwa ni hospitali. Na wale jamaa wa idara hii wanafanya kazi hadi saa 9, saa 10 usiku kutibia wachezaji. Moja kati ya eneo kubwa tulilofanikiwa sana sasa ni wachezaji kutokuwa na maumivu ya muda mrefu. Au mjaliona hilo? Wale watu wa tiba wanafanya kazi kubwa sana. Ningeomba wanachama muwapigie makofi kuwapa ari zaidi ya kufanya. Siwezi nikasema wachezaji wetu walikuwa wapi, lakini kuna sehemu wachezaji wetu walikuwa wakaomba warudi wakatibiwe kambini kwa Simba na madaktari wa Soko. Imagine uwezo wa madaktari mliokuwa nao nyinyi, ni jambo jema sana. Na kati ya wale madaktari wawili ni Watanzania, tuwapigie makofi. Hili ni jambo la msingi sana. Maendeleo ya Simba tunaamini sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja na kwenye maeneo mengine, ikiwemo mikutano kama hii iliyo na utulivu na maelewano na inayoangalia mbele. Ndio ukubwa wa klabu unavyopimwa. Wachezaji wa kigeni nimezungumzia, tutaendelea kuwasajili lakini tutakuwa makini zaidi. Lakini lengo letu kubwa sana ni kuendelea kukuza timu zetu za vijana. Niseme wazi, mwaka huu tumeweza kuwaona vijana 800 kwa kutumia Mwalimu Matola, wakina Patrick na Javi. Wametembea mikoa mingi na tumeweza kupata vijana wazuri sana hasa kwenye under 17. Under 17 yetu ina wachezaji 15 waliochukua ubingwa wa CECAFA under 15 Uganda. Wachezaji 15 ni wa Simba Sports Club. Inatupa matumaini makubwa sana ya siku zijazo. Na nikizungumzia hili, naomba nizungumzie pia maboresho makubwa Kwenye Simba Queens. Nani ameona Simba Queens ya leo jamani? Au muangaliage ile mechi za Simba Queens? Kwanza mna kazi nyingine tena. Tuendeni uwanjani Simba Queens inapocheza. Tuna timu nzuri sana. Wewe ukiboreka siku, ingia YouTube, vuta mechi za nyuma za Simba Queens za mwaka huu. Timu bora kabisa. Mwalimu Mgunda na Mgosi wamefanya kazi kubwa sana. Na boli linatembea kule, si ndio jamani? Jingine ni kwenye eneo ambalo Ahmed ameligusia, sitaligusia sana. Tumejenga ukaribu sana na wadhamini wetu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa ni klabu inayokuwa na kupata mapato bila kujisogeza karibu na wadhamini. Hili ni eneo muhimu sana. Mahitaji yetu yanaendelea kukua kila siku na tunaendelea kujiboresha kila siku. Nadhani nyinyi ni mashahidi, tusiwe ni watu wa kupresent tu, nyinyi wenyewe mmeona. Leo nje pale mmeziona kuna benki ngapi jamani? Kuna benki mbili, si ndio? Zamani kulikuwa kuna benki moja. Na niseme wazi, benki zile mbili pia zimesaidia kuchangia kwenye mkutano huu. Tuwapigie makofi sana benki za NMB pamoja na CRDB Bank. Hili ni jambo bora sana. Makabrasha mliokuwa nayo yameeleza mambo mengi sana kwenye eneo hili. Nadhani wote mmeona. Mmeona picha nyingi tulizoingia kwenye mikataba, mambo mengi tuliyofanya kwenye eneo hili ambalo ni la kimkakati. Uwanja wa Bunju nimeeleza na nimeeleza maboresho ya uwanja, maboresho ya vyoo na mabafu, uwanja wa nyasi bandia kuboreshwa ili nao uweze kutumika na timu zetu. Eneo jingine kubwa ambalo inatakiwa tujipigie makofi mengi ni kwenye kufanikiwa kupata makombe makubwa mawili mwanzoni wa msimu ambao ni Community Shield au kombe la jamii la wanaume na wanawake. Lakini kubwa sana ambalo tujipigie makofi mengi zaidi ni kuwa klabu yenye mashabiki bora barani Afrika. Jingine ambalo inabidi mjipigie makofi makubwa sana, mliona uzinduzi wa AFL ule? Kuna nchi ya jirani walisema jamani, sasa tukate tamaa kwenye eneo la mpira, tuwaachie wao tu. Au mkuone hiyo clip? Ni Simba iliyofanya hivyo. Ni jambo la msingi sana. Simba ilileta rais wa FIFA Tanzania, rais wa CAF Tanzania, marais wengi tu walikuja Tanzania, na kikubwa zaidi tuliitangaza nchi ya Tanzania. Lakini klabu yenu imetilia maanani sana kuendelea kukuza chapa yake. Na kwenye eneo hili wakina Ahmed Ali wamefanya kazi kubwa sana na timu yake. Hebu wapigieni makofi jamani. Tumeendelea kukuza chapa yetu ya Simba, brand ya Simba. Au mmesahau kibegi kilivyowanyamazisha jamaa? Au mmesahau? Kibegi tu kiliwanyamazisha kabisa. Tumeenda kwenye mapinduzi, tumecheza mpira, lakini pia na nje ya uwanja kupitia Visit Zanzibar tumeacha historia Zanzibar. Hii ndiyo klabu yenu. Tunataka tuwe mabingwa wa ndani na nje ya uwanja kwa weredi na kuangalia mbele.